Haya mazoezi tunakupatia hivi si punde utapona taratibu taratibu.
Usijali Junior. Unajua matatizo ni sehemu ya kujifunza kwa mwanadamu. Anapopata tatizo mwenzako, unatakiwa ujifunze. Lile linakuwa kama somo kiupande wako, ili na wewe likija likikukuta ujue unalitatua vipi. Kwa sasa hivi unatakiwa uishi kwa kujifunza sana, ili mradi baadaye uje ukaishi vizuri. Unajua kuna muda unatakiwa ungane wewe na afya ili kuitafuta pesa, ili usije ukateseka hapo baadaye kuungana wewe na pesa kuitafuta afya. Junior, soma sana.
Sawa mdogo. Basi tu mimi nikajisomee.
Mimi naunga sana jitihada zako za wewe unavyoendelea kusoma, na hiyo ndo hazina pekee ambayo itakuja kukusaidia baadaye. Usichoke. Ukienda nje, naomba uniitie mama yako mdogo aje niwekee neti ili niweze kupumzika.
Sawa. Wewe vipi mwanangu? Mbona imekuwa kero sasa? Tunafuatana hadi nyumbani. Unataka kunipe hela au?
Junior, nahitaji kuzungumza na wewe. Kwa nini umeamua kuja hapa sehemu ambayo mama yako mdogo alifukuzwa, halafu alishafanyiwa vitendo vibaya? Hauhofii na ukumbuki dada yako alifanyiwa kitu gani? Isije kaja ikakutokea kama dada yako Miza.
Kwani wewe ni mzima kaka Mbwela?
Mimi sio mzimu wa kakako Mbwela, bali ni mimi mwenyewe Mbwela.
Wewe si ulikufa wewe? Ina maana ulipona?
Wewe vipi wewe?
Nisaidie, kuna watu wanataka kuniua.
Watu tulia. Ah, machepe kali unavaje chepe kali afu mimi sina chepe.
Kofia yangu hiyo.
Kofia wewe.
Sawa.
Tulia. Ah, t-shirt kali. Tulia. Ah!
Naniumiza. Hapo ndipo niliponusurika. Na ndio maana mara nyingi sana ulikuwa ukinikuta nikiwa nakufuatilia. Niko nyuma yako ndugu yangu, nikiwa nakulinda.
Kwani umeamua kuishi maisha hayo?
Majebei, serious mmefanikiwa kumuua Mbwela? Mmemchoma moto? Ni kweli mmehakikisha amekufa? Maana isije baadaye ikawa ni matatizo. Okay, sawa. Mi nikuombe hili swala hutakiwi kumwambia mtu yeyote, iwe siri kati yangu mimi na wewe. Na kingine, hela yangu naomba unitumie leo. Na kuhusu swala la kesi, niachie mimi, nitajua jinsi gani swala la kulimaliza. Narudia tena, asije mtu yeyote kugundua kwamba sisi tunahusika kwenye mauaji ya Mbwela. Haya, sawa, baadaye.
Na ndio maana kuna siku nilikwambia usimwamini binadamu yoyote yule, kwa sababu Unayemwamini wewe ndo huyo huyo ambaye anaweza akaja akakuumiza. Dunia ni kigeugeu. Naomba nikuulize jambo. Ulishawahi kwenda tena kwa yule mwanasheria?
Naendaga.
Basi usiende tena. Haina haja kufuatilia chochote kile.
Ah. Ndio maana alikuwa ananizungusha. Ile bahasha ninayo. Ndio maana hata nilikuwa na sita sita kwenda. Ila bahasha ninayo nimehifadhi. Kwa ukitaka mimi nitakupa.
Vizuri sana. Sasa kesho asubuhi tukikutana, nitakwambia hiyo bahasha uniletee wapi. Ila usimwambie mtu yoyote yule kama bado nipo hai. Hii ni kwa usalama wangu na wako.
Sawa kaka. Mamdogo. Mbona umetoka chumba cha Chilio na unalia? Kuna nini? Eh? Au kuna kitu unanificha? Kaka Mbwela! Kaka Mbwela! Kaka Mbwela! Kaka Mbwela!